It's a blessing again. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake kubwa. Tunakutana tena kwa upekee kabisa kwa neema kubwa, na namshukuru sana mtu ambaye ananichukua video sasa, maana amebarikiwa na aseme amen. Nimejisikia vizuri maana sasa, mbona leo kamera imesogea karibu sana mpaka huku karibu na sura yangu. Imekaa vizuri sana, na yote haya tunayapata kupitia 100.9 Access FM Radio. Ni baraka sana kuwepo mahali hapa siku ya leo, na asante kwa Bwana kwa ajili ya Pastor Cosmo Francis, tayari yupo ndani ya nyumba, na leo kiupekee nataka tuanze kwa utofauti. Kama unataka kupata masomo yanapatikana kupitia God's Lights Ministry account ya YouTube na sio Pastor Cosmo Francis tena kama tulivyozoea. Go search God's Lights Ministry, mambo yanakaa vizuri zaidi. Yaani mwingine anaweza akashangaa akasema God's Lights kwa anachanganya. Jamani, ni God, G O D Lights. Yaani ile ni God's Lights, yani God mwanga wa Mungu kwa Kiswahili au nuru ya Mungu. Yes. Kwa maana ya kwamba Mungu ina S ile God, God with S, alafu light.
God.
Light ina L I G H T. Yes. Imekaa vizuri sana, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu kwa majina ya
Cosmo Francis, yani huko Facebook pamoja hivi TikTok siko na nini huko.
TikTok iko hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni ile ile God's au ni Cosmo Francis?
Hiyo hiyo Cosmo Francis.
Cosmo Francis.
Okay. Kwa TikTok ni Cosmo Francis, Facebook Cosmo Francis.
Bado Yes, unaweza ukapata clip huko ndani na kuna moja ya somo nimelipenda sana.
Lipi?
Kwa nini Yesu alikuja?
Okay.
Kuna somo liko zuri sana kwenye mtandao huko, zuri sana. Kwa nini Yesu alikuja? Unakuja kugundua ile the main theme ambayo kabisa ilimfanya Yesu aje.
Yes.
Na ameelezea kwa upana sana. Na ilikuwa ni seminar.
Yes, ilikuwa ni seminar ya Pasaka.
Ya Pasaka, okay. Very strong lesson.
Okay. Naweza nikatoa ushuhuda kabla sijaendelea.
Shuhudia mama.
Yes,
Nishuhudie. Nakumbuka kulikuwa na lile somo letu la msamaha. Si ndio? Ile somo la msamaha siku ile mimi nilirekodi. Kama unakumbuka kwa kisa.
Nakumbuka vizuri kabisa, yes, ulifanya recording.
Nilirekodi. Sasa kuna siku nilikuwa nyumbani nikaa nimelifungulia. Nasikiliza tu mwenyewe. Kumbe sijui, kumbe majirani wanasikia.
Okay.
Umeona? Wakati wanasikia akasema, ese, huyu pastor huyu wapi? Mbona hii kitu hatujawahi kusikia hii? Kama mpende kwanza jirani yako, yani vile unavyomuonyeshea mema, si unajua kuna watu hawajui hiyo kitu.
Mnunulie zawadi.
Watu wanajua ile ni tit for Ukifanya hivi na mimi nafanya hivi hivi.
For tat. Na kunyoosha.
Na kunyoosha. Sasa nikaa naifuatilia ile, kumbe watu wanasikia bwana. Imesaidia, nimewarushia baadhi yao.
Okay. That's great.
Yeah.
That's a great.
Mungu ni mwema.
Sasa waambie wakasubscribe kule.
Hiyo sikuchelewa.
Hiyo wao wanapata
Sasa hapa imefanya mabadiliko, sasa ni God's Light.
Light. Yes.
Yeah.
Bana, imekaa vizuri sana, lakini pia bado hata wakisearch hilo jina la Cosmo Francis, still bado itawaletea God's Light, yani hata ile ya back. Wakisearch yale majina, masomo yote yatakuwa kwenye God's Light, ila majina yale yamebaki vile vile pale.
Yes.
Sawa.
Yes, ni kweli.
Imekaa kwa uzuri, tumetamani kuiweka sawa, maana wasikilizaji wetu ni watu wa thamani sana.
Sana, sana.
Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo Francis. Jana nimepata swali na nikaambiwa kabla hajafanya chochote, kwanza amenishangaza.
Ndio.
Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Joshua, akaniambia nilijiandaa pakubwa sana aliposema uhuru wa kiuchumi, alitegemea utaanza kufundisha kwamba fanya biashara hii, fanya biashara hii, usifanye, usitumie hivi, tumia hivi. Anasema ulipoanza na base umebadilisha kabisa mtazamo wake, kile alichokuwa anakifikiria hakipo tena. Kwa maana kwamba kulikuwa kuna kawaida kwamba ukijifunza masuala ya uchumi lazima uwe na formality ya namna hii. Lakini sasa yeye yuko kwenye new dimension na akasema kiukweli this man has been blessed so much.
Utukufu kwa Bwana.
Na akasema anatamani ya kuona.
Karibu sana.
Wow.
Uso kwa uso inalipa zaidi.
You will never be the same again.
Yeah.
Lakini pia nilifanikiwa kuonana na mmoja ya kiongozi wa kanisa la Church of God Tanzania.
Pia amedeclare jana.
Ndio.
Namshukuru Mungu, tulikuwa na wakati mzuri sana wa mabadilishano ya maneno na mawazo. Ilikuwa njema sana na amemshukuru Mungu pia kwa ajili yako.
Utukufu kwa Bwana.
Kwa hiyo nimeendeleza penye shuhuda pale. Sasa tuseme tu wazi, tuendelee na uhuru wa kiuchumi au wa kifedha.
Okay.
Yes.
Karibu sana Pastor, na umshukuru Mungu.
Asante sana. Wacha nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Wewe ndio Mungu nawe ni Bwana. Wewe umetuumba, wewe umetufanya. Ulituumba kwa mfano na kwa sura yako, ukitutarajia na sisi tuumbe vitu chini ya jua. Tunakushukuru kwa ufahamu huu na uelewa huu. Tunakushukuru kwa kila nafsi inayosikiliza, kwa kuwa najua liko jambo linatendeka kwenye maisha yao. Ulituweka duniani ili tuyafanye yaliyo mapenzi yako. Mojawapo ni kuumba vile unavyotaka tuumbe tukiwa chini ya jua. Mojawapo ni kufanikiwa ili wewe utukuzwe, ili watu wakushukuru kwa wingi wa yale ambayo unayatenda kwao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajiweka mkononi mwako. Roho Mtakatifu, tuongoze. Hatujui lolote, tufundishe siku ya leo, tusaidie tuweze kuelewa vile wewe unavyotaka tuelewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu uendelee.
Asante. Ni siku ya tatu leo.
Yes, siku ya tatu.
Ni siku ya tatu, ni siku ya tofauti. Leo kwa kiwango kikubwa ningependa kuongea sababu kwa nini watu wengi hawana uhuru wa kifedha.
Kwa nini watu wengi hawana
uhuru wa kifedha?
Ndio.
Niliona tutiririke kwenye hiyo ili wanaotusikiliza kila mmoja ajikague amekwamia wapi. Alafu baada ya hapo tuone tunafanyeje ili kuongeza fedha zetu kwenye maisha yetu, kwa sababu hakuna mtu asio na hela. Kila mtu ana hela, lakini ziko kanuni ambazo watu waliofanikiwa wanazitumia kuweza kupata fedha na kuongeza kile inapoitwa leo. Na hii ni biblical formula, na hii ni kanuni ya Mungu ambaye aliifunua wazi kwangu kwamba ili mapato yako yaongezeke lazima ufanye hivi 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 na hivi. Huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, na mwishoni mwa siku fedha zikaanza kuongezeka. Kwa leo ningependa nizungumze zaidi kwa nini watu wengi hawana uhuru wa kifedha, ili wewe unaosikia kadri ile unavyoelewa na kadri ile unavyotambua hii ndio sababu, basi fanya bidii kupata kuiondoa hiyo sababu, ili baada ya hapo unapozijua hizo kanuni uweze kuanza kuona ongezeko kwenye maisha yako. Sababu mojawapo niliisema kwamba ni kukosa taarifa sahihi.
Sawa.
Kukosa taarifa sahihi kwenye biashara, kukosa taarifa sahihi juu ya mambo ya fedha, kukosa taarifa sahihi juu ya maisha tu kwa ujumla wake, kukosa taarifa sahihi kwamba kwa nini uko duniani, wajibu wako ni nini. Kwa jipatie taarifa sahihi ili uweze kubadilisha hali yako ya uchumi. Unataka kuwekeza kwenye kilimo, jipatie taarifa sahihi juu ya hicho unachotaka kuwekeza. Na taarifa sahihi ni zipi? Nitafanyeje? Nitafanya na nani? Nifanye lini? Nahitaji kitu gani? Masoko yako wapi? Ni taarifa sahihi. Kama nilivyotangulia kutoa mfano wa mahindi, watu wengi wanafikiri kupata gunia 15, gunia 20, 40 wamefanikiwa. No, taarifa sahihi zinasema eka moja ya mahindi unaweza ukapata zaidi ya gunia 50. Hiyo ndio taarifa sahihi. Kwa hiyo kinachofuata ni namna gani naweza kupata gunia 50. Inahusu ardhi, inahusu pembejeo, inahusu aina ya mbegu, inahusu wafanyakazi.
Unaona? Inahusu jinsi ya kupanda, inahusu upatikanaji wa maji, kama ni mvua, kama ni maji ya kumwagilia. Hizo ndio zinaitwa taarifa sahihi. Ardhi ikoje? Kwa hiyo lazima ujipatie taarifa sahihi juu ya kile unachotaka kukifanya. Kila biashara, kila kitu mtu anachotaka kufanya akiwa na taarifa sahihi lazima kitampa mapato. Kwa hiyo kitakachobakia akishaanza kupata mapato ni namna ya kufanya yaongezeke. Kwa maana unaweza ukapata leo milioni 100 alafu usijue namna ya kuziongeza, ukawa sawasawa na mtu aliyopata 10,000.
Pamoja na kwamba umepata milioni 100
ukawa hujui namna ya kuziongeza, baada hapo zitaisha. Nilikuwa na mabinti zangu jana, mmoja anasema yani nikipata milioni 100 naanza kujipongeza. Naona. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima nije kufundisha namna gani tunaweza kuongeza mapato yetu. Lakini leo tuangalie kwa nini hatuna mapato ya kutosha, hatuna uhuru wa kifedha. Kwa kupata taarifa sahihi ni kitu cha msingi. Macho yako yakifunguka yakakuambia unaweza ukafanya biashara fulani, basi jipatie taarifa sahihi. Ziko taarifa za kiserikali zinazohusu kodi, zinazohusu nyumba za kupanga, kwa maana ya frame, wapi utapata frame kama unafanya biashara mjini. Jipatie taarifa sahihi kabla haujaingia kwenye biashara. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea watu wasifanikiwe kifedha ni kuchukia waliofanikiwa, ni kuchukia mafanikio. Mtu anaweza akasema mimi sichukii, lakini unaongea nini juu ya waliofanikiwa? Unaongea nini juu ya fedha? Nimekuwa nikisema mara kwa mara jambo hili. Wewe ukijua kwamba mimi nakuchukia, utakuja kwangu? Kwa kama unachukia waliofanikiwa, maana yake unachukia mafanikio yako. Kama unawaita majina waliofanikiwa, hufurahi na wale wanaofurahi, una tatizo. Hufurahii watu waliofanikiwa, matajiri, watu wenye kipato, unawachukia, una wivu ndani, hilo ni tatizo. Mafanikio hayawezi kuja kwako. Jifunze kuwapenda watu waliofanikiwa. Jifunze kuwapenda matajiri, kwa sababu hakuna namna utajifunza kwao kama hautawapenda.
Sahihi kabisa.
Kwa jifunze kuwapenda, ondoa chuki juu ya watu waliofanikiwa. Ondoa chuki juu ya bosi wako kama unataka kuwa promoted. Ondoa hasira juu ya ndugu zako unaoona wamefanikiwa. Acha kuwaita majina, kwa sababu hilo ni pando unalipanda. Mwishoni mwa siku na wewe watakuita hivyo, zamu yako ya kufanikiwa itakapofika. Kwa hiyo wapende waliofanikiwa. Unapowachukia waliofanikiwa, hiyo ni sababu ya mafanikio kutokuja kwako. Mimi nikijua wewe unanichukia, na kujaje kwako? Kwa hiyo sababu ya pili ni kuchukia waliofanikiwa, kuchukia mafanikio, kuichukia fedha. Kwa hiyo mtu anaweza kufikiri jambo hili ni dogo sana, lakini sio dogo. Wewe ukiwa unawachukia waliofanikiwa, ujue unachukia mafanikio yako. Tembea hapa mjini, tembea kwenye maduka, furahi na wale waliofanikiwa. Ukiwajua una uwezo wa kuwafikia, zungumza nao, waulize maswali ya msingi. Mwenzetu ulianzaje? Ulifanikiwaje? Sio kuanza kumchukia na kumwonea wivu. Amefungua duka lake linapendeza, wewe unamchukia. Wakati inawezekana wateja wale ambao wangekuja kwako walitakiwa waanze kupita kwake, waulize bidhaa ambayo pale haipo, mwishoni wanakuja duka lako.
Mwishoni mwa siku utaona ongezeko. Lakini ukimchukia mpaka anafunga duka kwa sababu umemchukia, mwishoni mwa siku ni umepunguza idadi ya wateja, idadi ya watu ambao wangepita mtaa huo. Jambo lingine ambalo linapelekea watu wasiwe na uhuru wa kifedha, wanafikiri lazima tuanze pakubwa. Hakuna safari ndefu inayoanza na hatua ndefu. Kila safari ndefu inaanza na hatua ndogo ndogo. I mean step by step. Mwishoni mwa siku utafika safari yako. Anza kidogo, kwa sababu kufanikiwa kuna kanuni. Haijalishi umeanza kwa level gani. Anza kidogo upate experience, ujue shida zilizoko njiani, ujue nani wanaweza wakakuibia, uweze kuwakwepa, uweze kuweka ulinzi. Kwa anza kidogo, hicho kidogo ulichonacho baada ya muda kitakuja kumultiply, maana ongezeko lina kanuni yake ambalo tutajifunza baadaye, namna gani naweza kufanya ongezeko. Kwa usiogope kuanza kidogo. Ukiogopa kuanza kidogo unajichelewesha. Unajichelewesha kabisa. Mtu mwingine anaweza akaja akasema nataka kufanya biashara ya kuku, nahitaji mtaji. Hii inawezekana akaenda hata mahali pa kukopa benki. Sasa nataka milioni 3 nikope kwa ajili ya kufuga kuku. Lakini unajua mayai utauza wapi? Unajua kuku utauza wapi? Anza kununua mayai, uza, ujue watu utakowauzia. Jifunze kujua masoko ya mayai yako wapi. Jifunze kujua masoko ya kuku yako wapi. Baada hapo jifunze mbinu mbalimbali za uzalishaji. Kwa hiyo wewe ukisema unataka mtaji mkubwa ndio uingie kwenye biashara, unajichelewesha. Sababu nyingine ya tatu.
Itakuwa ya nne.
Yes, ya nne. Sababu ya nne ni uvivu. Kuto kufanya kazi. Vijana wanasema kuto kupambana. Unatakiwa upambane. Unatakiwa ufanye kazi kwa bidii kwenye hilo eneo ambalo unataka kufanikiwa. Sasa kwenye hili Wakristo wengi wamebebwa na maandiko ama wamejificha kwenye maandiko na wanafikiri ni jambo la kawaida. Unaweza ukatusomea Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5.
Okay. Tutapata kwa uzuri hapa. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Timotheo. Oh my God. You have mine hapo? Bless yourself. Timotheo wa pili
sura ya 4 mstari wa 5.
Maandiko yanasema, bali wewe uwe na kiasi.
Bali wewe uwe na kiasi
katika mambo yote. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Unaona? Utoshelezeke. Sasa ukilibeba hili neno, alikuwa anaambiwa Timotheo. Wewe unajua kipimo cha Timotheo cha kutoshelezeka ilikuwa ni nini? Kipimo chako cha wewe kutoshelezeka ni nini? Kwa mfano mimi kipimo changu cha kutoshelezeka nione magari matatu yamepaki nyumbani kwangu.
Okay.
Nione nakaa kwenye gorofa. Hicho ndio kipimo changu. Wewe kipimo chako ni kipi? Kuwa na nyumba moja, kula na kulala, ukila leo inatosha. Umejipimia kipimo kisicho sahihi. Tunatakiwa tuwe na ziada, ziada ya kutoa kwa watu wengine. Kwa watu wengi wamejificha kwenye haya maandiko.
Warumi 12 mstari wa 16.
Maandiko kwenye kitabu cha Warumi
12 mstari wa 16.
Maandiko yanasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili.
Rudia tena.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu.
Msinie yaliyo makuu. Yaliyo makuu ni yepi? Kuwa na nyumba mbili za kupangisha ni makuu? Kuwa na milioni 20 kwenye akaunti yangu ni makuu? Makuu ni yepi yanayozungumziwa? Kwa watu wengi wamejificha kwenye haya maneno. Kwa mwishoni mwa siku unasema hunii makuu, nini kinatokea? Hauna ada za watoto wako. Huwezi kulipa bili ya maji. Huwezi kubadilisha mlo, huwezi kula, huwezi kuvaa nguo nzuri. Baada hapo unaanza kuwachukia waliofanikiwa, ukisema hawa wanataka makuu. Hapana. Weka kipimo cha maisha yako, cha namna ambayo utakuwa na ziada ya kwako, ya watoto wako, ya wakati wa matatizo, wakati wa dharura, lakini zaidi sana ya kukusaidia wakati hauna nguvu. Huko sio kunia makuu. Huko sio kunia makuu. Lakini watu wanachukuliwa na haya maandiko. Kana kwambia usinie makuu. Na ukiwa na hiyo roho ya uvivu lazima itakusemesha usinie makuu, usinie makuu. Tosheka. Tosheka. Wakati unalala na njaa, eti mtu anasema atosheke wakati ana njaa. Inawezekana vipi? Waebrania 13 mstari wa 5 na 6.
Waebrania 10
13 mstari wa 5 na wa 6.
Kwa 5 na wa 6. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Wa 6 anasema, hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini?
Haleluya.
Amen.
Unaona haya maandiko? Ukizubaa unachukuliwa nayo. Ukifikiri ni maandiko ya kukufanya usitafute fedha. Kama haya maandiko yangekuwa yako sawa kwa namna tunavyotafakari leo, kwa nini Yakobo alidai mshahara kwa Labani? Kwa nini maandiko yanasema Ibrahimu alikuwa tajiri? Kwa nini Mungu aliwaambia, waambieni, waombeni fedha na dhahabu watu wa Misri, na kwa namna hiyo mtawateka mateka? Na maandiko yanasema wakatoka na utajiri mwingi. Kwa nini Mungu alikuwa amewaambia hivyo kama wewe ukishikwa na haya maandiko? Kupenda fedha ni wewe kuitaka kwa namna ambayo uko tayari kumwaga damu, uko tayari kudhulumu. Huwazi kitu kingine. Tumeamriwa tumpende Mungu na kuwapenda majirani zetu na sio kupenda pesa, lakini tunatakiwa tutafute pesa. Kutafuta na kupenda ni vitu viwili tofauti.
Sawa, kutafuta na kupenda ni vitu viwili tofauti. Tunaenda break, tutakaporejea tutarudi. Tumerejea tena na asante kwa ajili ya Bwana ametusaidia kurejea tena kwa ukubwa na kwa uzuri zaidi. Na tumegundua kwamba kuna mikanganyiko mingi sana ambayo sisi kama Wakristo huenda tukawa tunajichanganya sisi. Na wakati mwingine tumesema Mungu atusaidie, lakini kumbe ni sisi tunatakiwa kufanya, sababu sehemu yetu Mungu alishaiachilia, ya kwake alishafanya. Na ameachilia maarifa yake pia kupitia neno lake, lakini ni kazi kwetu. Tunakubaliana Neema, tuseme tunabadilika baada ya Mungu nisaidie.
No, yeah.
Sawa. Bwana, imekaa kwa uzuri sana. Karibu uendelee Pastor Cosmo Francis.
Asante sana. Tunatakiwa tubadilike. Kwa sababu Mungu kutusaidia ni kutupa taarifa sahihi kama anavyotupatia sasa hivi. Ni jukumu letu Kubadilika kimtizamo, kimawazo, kimatendo.
Sawa.
Kwa mfano tulikuwa tunaongea juu ya kiasi na kutosheka. Kwako kutosheka ni kitu gani? Wewe unasemaje umetosheka wakati hauna ada za mtoto? Kwako kutosheka ni kitu gani? Lazima tuje kwenye ule uhalisia wa mahitaji yetu tunayoyataka. Tukisha miti mahitaji yetu, lazima tukumbuke kwamba zipo dharura. Kwa lazima tuongeze kiwango chetu cha mahitaji yetu, tuende kwenye levo ya dharura. Lakini tukishafika kwenye levo ya dharura, lazima tuende kwenye levo ya kuweka kwa ajili ya vizazi vyetu, watoto wetu, kuwekea urithi. Lakini tukifika kwenye hiyo levo, lazima tukumbuke kuna watu wanaotuzunguka kwenye jamii. Lazima tuende kwenye levo ya kukutana na mahitaji ya jamii. Kwa mfano, huko kwenye mtaa ambao watu wanasafiri kilomita ama mita za kutosha kutafuta mahitaji yao, na wewe uko kwenye nyumba nzuri tu na imekaa barabarani, imekaa mahali pazuri, kwa nini usijenge frame? Utawezaje kujenga hizo frame? Lazima uwe na ziada juu ya zile unazosema umetoshelezeka. Lakini unapofanya hivyo unatoa huduma kwenye jamii. Weka frame, hiyo ni huduma kwenye jamii, lakini unaongeza wigo wa serikali kukusanya mapato, kwa sababu watu watakuja kupanga kwenye eneo lako. Sio lazima wewe ufanye biashara. Wewe kazi yako ni kuweka frame, ni uwekezaji. Unaweka kwa ajili ya kutoa huduma, watu waje kupanga, watu waweze kupata mahitaji, wasiende mbali. Nyumba za kupanga, kuna watu wanatafuta mahali pazuri pa kukaa. Kwa nini useme nimetoshelezeka alafu na wasahau wengine? Ni kutafsiri maandiko isivyo sawa sawa. Kwa nini useme umetoshelezeka wakati wanapoitisha michango kanisani unanungunika? Wewe umetoshelezeka nini? Toshekeni. Umetosheka na nini wakati huwezi kukutana na mahitaji ya kanisa? Huwezi kukutana na mahitaji ya ndugu zako. Inawezekana huwezi kukutana na mahitaji hata ya familia yako, lakini unasema Bwana amesema toshekeni. Ni kukosa uelewa, ni kutafsiri maandiko isivyo sawasawa. Lakini jambo lingine ambalo ni la tano ni matumizi yasiyo sahihi ya fedha mara tunapopata fedha. Watu wengi fedha inapoongezeka tunabadilisha lifestyle zetu, tunabadilisha matumizi yetu. Kwa sababu vitu vya msingi vya kutizama ni yale mahitaji ya msingi. Unaweza kulipa gharama ya afya, bili za umeme, bili za maji, chakula, sawa?
Ndio.
Yale mavazi ya msingi na vitu vya namna hiyo viko vya msingi. Sasa pesa inapokuwa ya ziada unaifanyia nini? Unapokuwa na ziada unafanyia nini? Walio wengi wanatafuta namna ya kutumia. Hapana, tafuta namna ya kuongeza. Unapotafuta namna ya kutumia, ukaanzisha safari zisizo na sababu, ukaanza kupiga simu zisizo na sababu, ukaanza kutoa bila utaratibu, maana pesa inakuwa nyingi kwa namna ambayo unaanza kuwakumbuka hata ndugu zako ambao wana baba zao, wana familia zao. Badala ya kwenda kwa wahitaji, wewe unawakumbuka ndugu zako. Ni matumizi yasiyo sahihi ya fedha. Iruhusu fedha izaane. Sababu nyingine ni kukosa elimu ya fedha. Tunaposema elimu ya fedha, kuna ufahamu wa tofauti ulioko kwenye elimu ya fedha. Nitoe mfano. Watu wengi wanafikiri kuwa na nyumba ni rasilimali, ni aseti.
Maana yake hatuna tafsiri sahihi ya asset ni nini. Kwenye elimu ya fedha, asset ni kitu chochote ambacho kinaweka pesa mfukoni mwako. Kitu chochote kinachotoa pesa kwenye mfuko wako inaitwa liability. Maana yake nini? Mimi kama nina nyumba, ninahitaji kununua fagio, ninahitaji kulipa bili za umeme, za maji, za nini, hiyo kwangu ni liability, sio asset.
Vipi kama ikiwa ni ya kupangisha?
Kama nyumba ikiwa ni ya kupangisha, hiyo ni asset, maana inaingiza pesa mfukoni mwako. Kwa hiyo ufahamu sahihi wa kifedha, asset ni nini, liability ni nini, ni kitu cha msingi. Ufahamu sahihi wa kifedha, mapato na matumizi. Kwenye chati yako ya mapato na matumizi, wapi kuna hela nyingi zaidi? Walio wengi kwenye matumizi kuna hela nyingi zaidi. Inapaswa kwenye mapato ndio kuwe kukubwa kulikoni matumizi. Kuwa na gari sawa, ambayo haikuingizii hela, wewe unafanya service sawa, unajaza mafuta, maana yake ni liability. Vinginevyo umefika kwenye level ambayo kuweka mafuta, kufanya service ya gari kwako sio tatizo, maana una ziada ya kutosha. Lakini vinginevyo una gari moja, gari hiyo hiyo haikuingizie hela isipokuwa inatumia hela za upande mwingine, hiyo gari ni liability. Lazima tuwe na ufahamu sahihi wa fedha. Lakini kwenye ufahamu sahihi wa fedha kuna kanuni za ongezeko. Kanuni za ongezeko wanaita compounding formula. Tusome Yakobo, amini, tusome Mwanzo, habari za Yakobo, Mwanzo 30
Kitabu cha Mwanzo sura ya 30
sura ya 30. Hebu tucheki mstari wa 25 kama sikosei.
Mstari wa 25 inasema, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliowatumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia.
Yes. Tiririka tu.
Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema,
Akasema, endelea.
Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja,
Mali yako ilikuwa haba kabla sijaja.
nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Anasema, nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka.
Basi endelea kusoma ule wa 35 kwa sababu ya muda.
Sawa. Basi akatoka siku ile mbuzi waume waliokuwa na milia na madoa na mbuzi walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mkononi mwa wanawe.
Akawatia mkononi mwa mwanawe.
Wanawe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia.
Umeelewa?
Kwa hiyo maana yake uwekezaji huu aliofanya Yakobo, maana yake naye alipopata ile mapato yake akawa anawekeza kwa mwanaye, alafu yeye anaendelea kuzalisha za Labani.
Yes.
Okay.
Wewe ukipata mshahara wako unafanya nini? Yaani leo wewe ungekuwa ndio Yakobo, maana yake hawa kondoo wote ungewala.
Kuna mfano mmoja pastor, nimefurahi sana kusikia. Anasema yani, kwa mfano ukikutana na tajiri anakuambia twende tukanywe kahawa.
Twende tukanywe Sasa kutana na mtu ambaye hajapata fedha, ni maskini, akishapata hela anaanza kukuuliza wapi kisinia kinauzwa, wapi wanakouza vyakula vya bei, chakula kizuri, Wapi kuna kuku, fried mmoja hivi aliyechangamka.
kahawa. Kuku, wapi kuna kuku?
Na hatutaki bei za kitotototo, bei ambazo zimeenda.
Hilo ni tatizo. Ni tatizo, ndio maana watu wengi hawana uhuru wa kifedha. Hapa Yakobo amechukua mshahara wake ameutia kwenye mikono ya wanawe.
Maanake mtoto naye akazalishe.
Yes, vika multiply. Wewe leo tukikwambia chukua mshahara wako weka kwenye kijiwe, kwenye kigenge, kwenye kiduka, oh nitaibiwa, oh nitafanya nini? Hofu zisizo na sababu.
Magenge yako mengi.
Magenge yako mengi.
Unaona? Maduka watu wote wanauza hiki. We nenda, wewe ukisimama kwenye hicho, Mungu atakuletea wateja kwa sababu umekusudia ndani yako kuongeza. Kwa ni nini kilitokea kwa Yakobo? Aliendelea kupokea mshahara na kila mshahara aliyokuwa anaupata alikuwa anautia kwenye mikono ya wanawe. Maana yake aliwaajiri watoto wake. Na kule wakaendelea kuzaliana, kumultiply. Hiyo ni compounding formula. Kule wanazaliana. Kama alipewa mbuzi mmoja ama wawili ama kondoo wawili, sawa? Maana yake baada ya miezi 6 alikuwa na kondoo 4. Baada ya mwaka mmoja wale 4 wote wakazaa. Si unaelewa? Wakawa kondoo jumla 8. Mwaka uliofuata kipindi kingine wale 8 wote wanazaa. Wale 8 waliozaliwa na wenyewe wanazaa. Baada ya miaka 2 Yakobo zizi lake ni kubwa. Mpaka baadaye wanawe Labani wakaanza kumwonea kijicho. Kumbe yeye alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya multiplication. Hakuwa na wala. Na maandiko yanatuambia siku wameondoka wameenda Misri. Walipofika nchi ya Misri walipewa bonde la kwao, nchi ya kwao inaitwa Gosheni, iliyojaa malisho kwa sababu ya wingi wa wanyama wao. Alikuwa tajiri wa wanyama.
Kwa sasa nasema alikuwa ni mwekezaji.
Yes, alimultiply. Kwa wewe leo unaogopa wakati ukinunua mbuzi mmoja, baada ya miezi 6 mbuzi anakuzalia. Miezi 6 mingine huyo aliozaa na yeye anazaa. Kwa miezi 6 mingine wanakuwa 4, mingine wanakuwa 8, mingine wanakuwa 16, mingine wanakuwa 32, mingine wanakuwa 72. Kwa ndani ya miaka 2 3 uko mahali kwingine. Hiyo wanaita compounding formula ambao matajiri wote wanaitumia kuwekeza. Lakini walio wengi leo wakipata mapato yao wanayachinja, wanayala, wanasema tufurahie maisha. Kumbe unafurahia umaskini wako.
Acha tuenjoy.
Badilika. Ni kanuni za Mungu. Mungu alikuwa ananiambia hivi ndivyo matajiri wanavyofanikiwa. Kila hela yao 10,000 yako baada ya wiki inaweza ikakuzalia 10,000 nyingine. Wiki inayofuata haitakuwa 10,000 nyingine, itakuwa 20,000 nyingine. Wiki inayofuata haitakuwa 20,000 nyingine, itakuwa 40,000 nyingine. Wiki inayofuata haitakuwa 40,000 nyingine, itakuwa 80,000 nyingine. Hiyo ndio kanuni. Na ndivyo Mungu alivyoongeza taifa la Israeli kwa kanuni hiyo hiyo. Lakini sisi tunafanya nini? Kwa watu wengi hawana ufahamu wa kifedha.
Shalom mtumishi. Hapo kwa kweli kwa Yakobo nimekuelewa. Naye kasema kama sisi. Mungu anisaidie. Tumetoka huko jamangu.
Hapana. Huyu ni Mungu anatufundisha. Unataka akusaidie nini tena? Chukua hatua.
Hatua kabisa. Shote clear. Chukua hatua wewe. Kwa hiyo sehemu ya Mungu, Mungu amefanya na ujumbe wa kwake ni kutuhabarisha. Msikilizaji, pia una nafasi ya kuuliza swali, kutuma ujumbe wako Kupitia 0739
109 109.
Yes, 0739 109 109. Mimi naitwa Gwakisa Mwakilema.
Neema Martin.
Grace herself bwana, imekuwa njema. Tupate swali kutoka kwako kwa sababu ya muda wetu.
Ndio.
Yes.
Nakumbuka wiki iliyopita nilisema nitamuuliza Pastor swali off mic. Alafu akalijibu akasema go ahead. Nakuja kuliuliza.
Yes, na sasa yes, uliza sasa na msikilizaji afaidi.
Je, watumishi wa Mungu wanapaswa nao kufanya kazi, achilia mbali ile huduma ya kuchunga kondoo?
Grace herself kama kusikia kwa mbali yani.
Kwa mbali?
Yani kusikia kwa karibu zaidi.
Nirudie tena. Watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, mabishop, wachungaji,
mitume na manabii,
wanapaswa nao kufanya kazi, achilia mbali ile huduma ya kuchunga kondoo.
Niwaambie ukweli, huduma zote zilizofanikiwa ni kwa sababu watumishi wa Mungu wanawekeza, wanafanya vitu vya ziada, wana kitu cha kutoa kwa muhitaji. Tunatakiwa tufanye kazi. Na ukiangalia kwenye Biblia, makuhani waliambiwa hawana sehemu, wasiende kulima, lakini kumbuka ni wafugaji, walikuwa ni wafugaji. Na katika mgao wa nchi ya Kanaani walipewa bonde lenye malisho, walikuwa na mifugo. Fanya kitu ambacho hakitakuchukulia muda. Na uwekezaji, maeneo yako mengi sana ya kuwekeza kwa namna ambayo bado utakuwa na muda mzuri wa kumtumikia Mungu wako wakati biashara zako zinaendelea, unapokea tu taarifa. So kwa mfano, huhitaji kwenda kuchimba dhahabu, kwa maana wewe kuingia kwenye shimo unahitaji kumweka mtu achimbe. Wengi tunaosema ni wakulima, tukifuatilia kwa makini, hakuna hata mmoja anashika jembe ama kukaa kwenye trekta. Ni watu wengine wanafanya, wewe una supervise. Kwa tunatakiwa tufanye kazi. Hata mimi nafanya kazi, hata mimi ni mwekezaji.
Asante.
Hilo nakubaliana na wewe kabisa.
Wekeza, angalia kile kitu ambacho unajua hakitakuchukulia muda. Nikwambie faida nyingine ya kufanya kazi, ya kufanya kitu. Muda wako ule wa ziada hautakuwa idle kama Daudi alivyokuwa idle akaishia kutenda dhambi. Muda wako wa ziada utakuwa unaangalia biashara yako inaendeleaje, inafanyeje. Kwa hiyo hautatafakari mabaya. Alafu kumbuka Mungu alituambia tufanye kazi siku 6, siku ya 7 tupumzike. We siku 6 unafanya nini? Kila siku unatafakari neno la Mungu
au kila siku ibada?
Kwa sababu tafakari ya neno la Mungu unaweza ukatafakari. Hata hapa mimi nazungumza, lakini ndani yangu bado natafakari. Kwa kutafakari haihitaji mara kwa mara ujitenge. Hizo zinakuwa ni special issues ambazo unahitaji quiet moment ambayo inawezekana ni masaa mawili matatu. Muda mwingine unafanya nini? Fanya kazi. Ibrahimu alikuwa nabii, alifanya kazi. Wakina Isaka walipanda mbegu, walifanya kazi. Na ndio baba zetu, tunatakiwa tujifunze kwao.
Asante.
Bwana, uko na swali waweza kuliuliza kupitia 0739109109. Okay. James Madison kutokea Mbeya anauliza, anasema nataka kufahamu je, mbona kama swali tofauti. Anauliza kuhusiana na masista.
Masista
Masista kwamba kwa nini huwa wanasema hawaolewi? Yaani naona swali liko opposite kabisa.
Hiyo
Au tukaulize wenyewe masista. Okay, na muda wetu umekimbia sana kwa leo. Natamani mtumishi wa Mungu wa finalize na next week tutatoa nafasi kubwa sana kwa ajili ya maswali na watu kuweza kuuliza kwa kina kitu gani ambacho labda kimekutatiza, kwa sababu pia tutakuwa na kipindi chetu cha 4 kwa wiki ijayo. Kwa naamini pia tunaweza kuwa na Mwendelezo mzuri. Dakika 3 zimesalia. Mkazo wako kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu, ni upi?
Mimi niseme vitu viwili. Kwanza, ondoa hofu. Kwa sababu hofu ya kupoteza, hofu ya kuibiwa ni kizuizi kikubwa sana cha kufanikiwa. Alafu cha pili, fanya maamuzi ya kufanikiwa.
Okay.
Weka kiapo cha kutengeneza pesa. Weka kiapo cha kujifunza na jiwekee muda kwamba mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu mpaka mitano lazima niwe nimefanya kitu fulani. Utaanza kuona tabia yako inabadilika. Utaanza kuona marafiki zako wanabadilika. Utaanza kuona maeneo unaopita unayabadilisha. Utaanza kuona namna unavyoongea inabadilika kwa sababu umekusudia ndani yako kufanikiwa. Kusudia kufanikiwa. Ondoa hofu. Anza kidogo. Kila kitu kinaanzia padogo. Msingi mzuri wa kufanikiwa uko katika kuanza padogo. Hakuna watu wanaweka mawe 100 kwenye msingi kwa mara moja. Wanaweka jiwe moja baada ya jingine, hatimaye msingi unakuwa imara. Kwa hiyo badilika. Hapo hakuna cha Mungu nisaidie, ila unatakiwa ufanye nini? Ubadilike. Kwa kusikia hivi ndio Mungu anakusaidia. Baada ya hapo wewe chukua hatua.
Sawa. Isaya kutoka pande za Shambia Mayombo. Shambia siko iko Bukoba. Mayombo itakuwa ni Iwambi. Okay, je, ni halali mtumishi wa Mungu kufanya kazi siku ya Jumapili? Mtumishi ameshalijibu na ameliweka clean. Lakini pia yes, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nauliza kumpenda aliyefanikiwa anakuambia kwamba unafanya kazi siku zote na ana muda wa kuabudu, si dini yoyote, ila mimi nimeokoka, najuaje kama hapo? Maana Jumapili natakiwa kuwa ibadani. By cameraman Emma the Boy. Sio kama limeeleweka, halijaeleweka vizuri. Emma the Boy, leo umebananisha rafiki yangu, naomba liweke kwa uzuri zaidi. Na naamini next week tutaanza nalo ile la Emma the Boy.
Yes.
Imekaa vizuri, Mungu amekubariki. My name is Gwakisa Mwakilema, Mungu amekubariki sana. Asante kwa jumbe zenu jamani. Tumeziona na tunazidi kubarikiwa nazo. Lakini ile swala la masista, tuachie masista. Ndicho nilichogundua.
Lakini Paulo mahali fulani alisema kuna namna tatu za utauwa. Sawa? Kuna watauwa waliowekwa na Mungu, kuna watauwa waliowekwa na watu, kuna watawa. Sijui yes, watawa waliowekwa na watu, waliojiweka wenyewe ama waliowekwa na Mungu.
Watawa,
Lakini mwishoni mwa siku utawa ni choice ya mtu.
Okay. Choice ya mtu, kwa hiyo hatumhukumu mtu.
Yes.
Tutarejea dakika chache kabla Pastor Cosmo hajasema namba zake na alijibu vizuri hili. Mungu amekubariki sana Mgwakisa Mwakilema.
Na Mama Martin.
Bless us. Bwana, tumerejea tena dakika chache hapa. Gospel Voice nataka tutu clean na mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo Francis ili kwamba tuliweke vizuri. Na cameraman Emma the Boy nadhani ni namna ya matumizi ya maandishi ilikuwa imetuchanganya, lakini swali la cameraman Emma the Boy anasema Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nauliza kumpenda aliyefanikiwa anakuambia kwamba anafanya kazi siku zote, hana muda wa kuabudu, si kwa dini yoyote ile. Ila mimi nimeokoka, inakuwaje hapo? Maana Jumapili natakiwa kuwa ibadani. By cameraman Emma the Boy.
Kitu cha kwanza ambacho nakielewa kutoka kwa msikilizaji, kwa sababu yeye ameokoka, anaweza akawa anawachukia wasiookoka, anaweza akawa anawachukia wasioenda kanisani. Ondoa huo mtizamo. Tumeamriwa tupende, tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu wote, kwa akili zetu zote, na wapende majirani zetu kama nafsi zetu. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu yoyote yule ambaye hana imani kama uliokuwa nayo wewe. Jirani yako ni nani? Ni mtu yoyote yule ambaye haabudu kwenye kanisa lako. Jirani yako ni nani? Ni mtu yoyote yule. Hilo ndio la kwanza unatakiwa ulitambue. Lakini la pili, tunaongelea kufanikiwa. Sawa? Tunapoongelea kufanikiwa hatumaanishi kwamba umtafute huyo tajiri na uanze kumpenda. Tunachoongelea wewe usichukie watu waliofanikiwa, whether wanasali hawasali, that is none of your business. Na wazungu wanasema mind your business. Sawa?
Kwa hiyo unachotakiwa ni kutambua, sawa? Wewe usiwe na chuki na kufanikiwa, usiwe na chuki na mtu aliyofanikiwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo unakimbiza mafanikio yako mwenyewe. However much unasali.
Wow. Sawa. Wewe nasema mimi nauliza mtumishi. Ametamka kuwa Mungu anasema siku 6 tufanye kazi na siku ya 7 tupumzike. Je, watu wanapoabudu siku za katikati ya wiki wanakiuka kauli ya Mungu? Anaitwa Baraka kutoka Mati Uyole.
Kauli ya Mungu ni ipi? Hiyo anaosema kauli ya Mungu ni ipi? Soma waraka wa kwanza wa Yohana, amini waraka wa pili wa Yohana mstari wa 9.
Okay. Nipate kwa haraka maana huyu ndugu wa Uyole Mati.
Kanuni ya Mungu ni ipi?
Okay, umesema
waraka wa pili wa Yohana mstari wa 9.
Sura ya kwanza mstari wa 9 ina sura moja.
Na sura moja, yes.
Okay. Anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Kila apitaye cheo asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani wewe kila siku huko kanisani, kila siku unafundishwa kusamehe, kila siku unafundishwa toba, kila siku unafundishwa upendo, kila siku unafundishwa sawa kumtumikia Mungu. Kila siku wewe, kila siku, kila mwaka, kila siku, kila mwaka, wewe hudumu kwenye fundisho, hauna Mungu. Kushinda kanisani sio maana yake kuwa na Mungu. Kuyaishi maandiko ya Mungu, kuishi neno la Mungu, kuliishi fundisho. Ndio maana mahali hapa nasema badala ya kusema Mungu nisaidie, chukua hatua. Kwa sababu tumekuwa tukishinda makanisani, lakini bado tunanungunika, bado tuna hasira, bado hatutaki kusamehe. Faida yetu ya kushinda kanisani ni nini? Tunampenda Mungu? Hatumpendi Mungu. Tunayashika maandiko? Hatuyashiki maandiko. Na ndio maana tunaomba hatuoni majibu, kwa sababu tunafikiri kuhudhuria kanisani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili ndio utakatifu. That is not the way. Hiyo sio namna hiyo. Utakatifu ni kuishi neno la Mungu, kuzishika amri zake, kukaa kwenye mapenzi yake. Na mimi nimekuwa nikisema ukishughulikia dhambi ukiwa na imani katika Mungu, imani ya kweli, ukiwa na tumaini la kweli, lakini ukiwa umejawa na upendo, utaishi kama Ibrahimu alivyoishi duniani.
Okay. Asante. Huyu anasema Mungu ni mwema na Mungu akubariki sana Pastor Cosmo. Hajasema anaitwa nani. Mungu amekubariki sana. Lakini pia huyu anasema amina, Mungu akubariki. Nimeelewa na sina chuki na wala mtazamo wa kuwachukia waliofanikiwa. Kwa maana tumeambiwa tusihukumu tusije tukahukumiwa.
Yes, exactly.
Yes, na alitaka kujua hapo lakini ameelewa.
Ameelewa.
Yes, ameelewa vizuri. Asante sana. Mungu akubariki sana. Na kwa kweli tuli extend dakika kadhaa kwa ajili ya kuja kujibu maswali kadhaa, lakini bado maswali ni mengi. Jamani, next week tujiandae pia na maswali, lakini pia unaweza ukaandika swali kupitia akaunti ya mtumishi wa Mungu huko inaitwa God's Light.
Yes.
Na huko mwishoni tutaweza kuanza kuzisoma pia hata zile maswali ambazo zinaandikwa kwenye akaunti, ili iwe rahisi pia na yeye kuweza kuona maswali hayo na kujiandaa kwa ajili ya vipindi vinavyofuata.
Exactly.
Mungu amekubariki sana, kiukweli tumebarikiwa sana. Grace herself.
Nimebarikiwa.
Okay. Mimi pia nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu anapatikana kupitia simu na Mungu amembariki katika utumishi wake. Pia Mungu amempa neema ya kumiliki simu. Kwa hiyo unaweza ukampigia, lakini pia ukatuma ujumbe wako kwa maswali, lakini pia kuona namna gani ambavyo unasikia kutoka ndani. Yes. 0767 352979. Nairudia 0767 352979. Ukifanya hivyo utakuwa umebarikiwa sana.
Amen.
Na ukitembelea kwenye kurasa zake,
Yani YouTube ndio your God's Light, lakini pia kuna Facebook na TikTok.
TikTok.
Jana nimepita mahali nikakuta kuna hizi socks zimeandikwa TikTok, nikacheka sana. Okay.
Alafu hivi nitakuja nitaenda kutafuta maana ya TikTok kwa Kiswahili.
TikTok. Ile nimeshangaa tu ule aliyeitengeneza amesema hawezi kuruhusu mtoto wake aitumie.
Okay. Sawa.
Akili weka kichwani.
Mimi nimejifunza tu hamna kusema Mungu atusaidie.
Sasa hapo tusema tunabadilika.
Na kuchukua hatua.
Kabisa.